Kwanza kabisa swala la mvua kuwa nyingi lilikuwa projected, sio swala ambalo limetokea kwa ghafla. Ni swala ambalo serikali imekuwa ikitangaza mwaka mzima kwamba kutakuwa na mvua si za kawaida. Sio tukio ambalo hatukulitarajia kusema kweli, kwa sababu imetangazwa kutakuwa na mvua zisizo za kawaida na zimeendelea, zimeleta madhara mengi kule Manyara na mambo mengine. Lakini usiku wa leo ndio imekuwa devastation kwetu hapa, kwa maana kwamba hili daraja la hapa kwenda Bahari Beach limeondoka na kule Mbweni JKT imeondoka, na mimi nilikuwa nimejenga daraja kule kivuko nacho kimeondoka na maji. Lakini cha kushukuru sana mkurugenzi mkuu wa TANROADS ndugu yangu Besta ameshafika hapa mapema sana na ameshatuma watu kwenye position kule kote kule JKT na hapa kwa ajili ya kujaribu kuanza process za kurescue hali hii, na tayari wamesha engage wakandarasi wawili wako hapa tayari kuanza ku fill up na kujaribu kusaidia kwa emergency. Lakini nataka nitumie tu nafasi hii kuambia wananchi wakae mbali na banks za mito na sehemu hatarishi. Kuna sehemu ambapo nguzo za umeme zinaondolewa na maji. Kwa na washauri wananchi badala ya kukaa na kuanza kushangaa, ni vizuri wakae mbali wakati serikali inajaribu kufanya response za haraka za kuondoa kwenye calamity. Kwa hiyo wananchi na washauri wakae mbali kabisa na mito au na banks za mito na nguzo za umeme, wakae nyumbani kwa ufupi, wasiende kushangaa shangaa alafu tukawa na madhara mengine. Vinginevyo tunashukuru serikali, mkurugenzi mkuu wa TANROADS pamoja na wengine wamerespondi kwa wakati na wanalifanyia kazi.
Maana kukaa nyumbani ni vipi? Kwa sababu tushatembea kwa mfano maeneo kama kwa Ndevu, tayari mito ambao walikuwa wamekaa karibu na hiyo mito wote wametoka, wanakuwa kama na taharuki, wanazunguka maeneo yale kuangalia hali itakuwaje.
Kukaa nyumbani maana yake ni kuwa mbali na harm's way. Kwa mfano kama mtu ana nyumba na hiyo nyumba iko karibu ya bank, karibu ya mto. Kwa mfano kama kule Machinjioni nimeona kabisa kuna nyumba zinaanza kuondoka taratibu, ingawa mvua imeisha lakini mmomonyoko unaendelea. Kwa hiyo ni vizuri kuhama eneo hilo, kutoka eneo hilo na kupisha hii disaster, kwa sababu huwezi kuicontrol yote kwa pamoja, kwa sababu inawahusu watu wote. Hata kama ungesema uhamishe huyu na yule, ni watu wote. Kwa hiyo ni vizuri kama una nyumba iko karibu na mto au na maji yanapopita au na nguzo ya umeme, kama serikali ilivyotoa tahadhari, ni vizuri kusogea mbali ili kusudi wakati tunatafuta solution tulinde uhai kwanza, kuliko tuwe tunatafuta solution alafu kuna uhai mwingine tena unakuwa kwenye hatarishi. When we are looking for solution, hatua za muda ni kukaa mbali ili kuepusha uharibifu mwingi kutokea wa maisha na mali. Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.